Daniel Mahenga Nsungi, katika ukoo ni mzee mshauri wa Watemi, na labda nipende kuonyesha tu Watemi wetu ni hawa hapa waliovaa kofia. Huyo hapo ni mtemi msaidizi, na huyo hapa ni mtemi mkuu, na huyo ni kingi, na yule pale ni mtemi msaidizi. Hawa watemi wanao wasaidizi wao, kuna wazee washauri wao, pia kuna watwale, pia kuna watu wanaitwa makopo ambao ni wasaidizi wa watwale. Sasa lengo la makusudi la kuunda grupu hili au kuunda kuitana kwa leo ni kwa sababu nyingi ambazo zimeelezwa na yule aliyemaliza kutoka kwamba kufahamu, kujuliana hali na kuwekana mikakati ambayo watu tunajiwekea kila mwaka, na tunakuja kufanya tathmini yale yaliyopita mwaka jana. Je, yalifanyika yote na nani ambaye hakufanya? Na kama hakufanya basi na anashauriwa na kuhamasishwa afanye nini? Afanye. Lakini dhumuni kubwa jingine ni kuangalia changamoto ambazo zinatokea katika ukoo. Kama kuna changamoto ambazo zimetokea, aidha wakati mwingine watu wengine hawakuwa na taarifa, wanaambiwa. Na kingine ni ushirikiano wa familia yote, kujua kwamba ni nani aliye na changamoto, ni nani ambaye alistahili kuhudumiwa. Kwa hiyo hao wote tunakaa leo kwa ajili ya kufanya tathmini hiyo. Haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mwanamume, wote tunakaa pamoja ili kujaribu kujijumuisha zile changamoto na hatimaye kuzifanyia kazi ili kila mtu apate haki inayostahili kama binadamu na kama mwanaukoo. Kubwa ambayo nimeibaini ni kwamba baadhi ya watu wengine kidogo elimu ya kupeleka watoto shule na elimu ya kupeleka watoto chanjo, hasa chanjo ni ambayo hilo tunaisisitiza sana, ile angalau mtoto yote anapokwenda kupata elimu ya chanjo na mzazi kuwasaidia wale watoto wakue katika maadili ya kuwa na afya bora. Ndio maana tumeziona hizo ni changamoto kubwa sana, lakini pamoja na hilo tumezitatua kwa sababu baadhi ya ndugu zetu tumetoa elimu nzuri inayosaidia kuwasaidia watoto ili kila mtoto apate chanjo inayostahili. Ile iliwahi kutokea kweli, kwa sababu kunapokuwepo ukoo mkubwa ile iliwahi kutokea. Inapotokea hawaoani, labda watoroshane, akienda kujulikana kama mtoto fulani anarudishwa. Hiyo unavyofanya ni kurudisha tu, na ule uchumba tunauvunja.
Imeshawahi kutokea
Maisha kutokea kwa sababu tunafanya ukoo unapokuwa ni mkubwa leo ili itokee.
mara ngapi?
Na ni kama mara mbili tu. Na ndio nakaa kila mwaka. Sasa kama atafanya mwaka huu baada ya kutoa kikao hiki ikitokea ni wale baadhi, unajua kwenye ukoo hapa, kwenye sehemu yoyote unapokuwa na jamii hawakosi watu wa shingo ndefu au wa shingo ngumu. Mwingine anakuwa kama haelewi, na hayo yapo kwenye jamii yoyote, wapo tu wakorofi na wazuri, lakini tunawasaidia na kuwarejesha katika mstari unaostahili. Hawa watemi wanne wako pande zote nne, wa mashariki, wa magharibi, wa kaskazini, wa kusini, hii sehemu zote hizo. Changamoto ikitokea huko, anapewa taarifa mtemi aliyoko kule, na kama ni kubwa basi wale wazee sasa, wale wazee washauri wale pamoja na wale viongozi wa Twale wanakutana pamoja, wanaliangalia kwa uzito mzuri, na hatimaye wanalifanyia ufumbuzi wa kulitatua na kuondoa hiyo changamoto.
Aliyoko kule.
Shirikiano ambao tumewaambia kwamba vijana wetu wasijihusishe na magurupu hasa hususan haya ambayo sasa hivi changamoto vurugu ya mavyama haya. Watu wanajihusisha, wakati mwingine sisi tumewaonya sana swala hilo wasijihusishe kwa sababu linavunja amani. Na uzuri vizuri ni kwamba vijana wetu ni wasikivu na wameshatusikia na tumewafundisha sana sana. Lengo kubwa kwao ni kazi. Mtu anapokuwa na kazi, swala jingine la kwenda kuzurura halipo.
Sawa
Na ndio maana kwenye ukoo wetu kila familia ina ng'ombe, kila familia ina ng'ombe. Sasa kama ina ng'ombe na magrupu mengine haiwezekani. Lakini wako wawili watatu tunawafundisha na wanaelewa.
sawa.